J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Bwana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, tumerejea tena. Niko hapa na MTILASON, tunaenda kuzungumzia siku zimebaki chache sana, tarehe 10 mwezi wa 9 2025 itakuwa ni siku ya Simba Day, na tunaona mwitikio mpaka sasa ni mzuri, hamasa zinaendelea kufanyika. Simba Sports Club wakipita maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuhamasisha mashabiki, wadau wa soka kwenda kwa ajili ya kutazama burudani ya Simba Day, ambapo inakuwa ni burudani inayohusisha tunasema maingizo mapya ndani ya Simba Sports Club, kikosi kipya vile ambavyo mashabiki wanaenda kukitazama. Lakini pia kunakuwa na burudani nyingine ambazo zinaendelea hivi sasa. Tunaona burudani za muziki, wasanii wakiwa wanahusishwa. Lakini kikubwa tukiangalia katika mitandao ya kijamii vile ambavyo engagement kwa upande wa Simba Sports Club, mauzo ya tiketi yako juu, tukiona karibia 80% au tunasema 90 tiketi zinaenda kuisha, maana imebaki mzunguko peke yake. Mpaka kufikia siku ya jana walisema ni 80%. Niko na mwenzangu MTILASON, lakini wewe si tukiwa wawili, wewe ni watatu, ambaye pia unaweza kuachia comment yako hapo ikawa ni vizuri kabisa. MTILASON bwana, mambo yamenoga, zimebaki takriban siku mbili tunasema, maana leo tarehe 8, 9, then kesho kutwa itakuwa ni siku ya Simba Day ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano. Tunaona mwitikio vile ambavyo upo katika mitandao ya kijamii. Hii inaonyesha tafsiri gani au inaonyesha picha gani kuelekea msimu mpya kwa Simba?
Kwanza kabisa niwapongeze mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba. Ni kama vile wametoka kwenye lawama. Yaani naweza nikasema wako na moyo safi, wamesamehe kila kitu kilichopita, wamesahau, wako tayari kuanza upya na timu yao. Yaani upendo wao juu ya timu yao umezaliwa upya kabisa. Kwa maana kwamba tumaini jipya limezaliwa. Kwa nini limezaliwa tumaini jipya? Kuna vitu vimefanyika ndani ya Simba ambavyo havikuwahi kufanyika miaka mingi tu hapo nyuma. Kitendo cha mwalimu kutoa pendekezo la wachezaji anaowataka na wachezaji upande wa mwekezaji wakahakikisha anawapata wachezaji anaowataka, hicho ni kitu kikubwa sana. Sawa. Kwa hiyo na tuwape sifa kwa sababu Simba wao ndo waasisi wa haya mabonanza haya. Sawa. Wao ndo waasisi, wao ndo walianzisha mambo ya Simba Day, umeona. Kwa hiyo wanatumaini kubwa juu ya timu yao. Hata hiyo unaosema ya kukata tiketi ni kweli, mpaka jana mzunguko ndio ilikuwa imebaki asilimia, imeshafika 80%, ilibaki 20% tu peke yake. Kwa hiyo maana yake tayari wamenunua tiketi. Ununuaji wao wa tiketi unaonyesha wao wako tayari kuipokea timu yao kwa mikono miwili, si ndio? Lakini pia hata ukija kwenye jezi, wanafanya vizuri sana kwenye manunuzi ya jezi, na niwapongeze zaidi kwa namna ambavyo timu yao mwaka huu uongozi umekuja na mbinu tofauti. Hii mbinu ya kuuza jezi kupitia shirika la Posta wamefanya kitu kizuri sana, kwa sababu yani kule kwenye shirika la Posta jezi inaonekana zinauzwa kwa jumla. Nimeona wanauza 32,000 kwa jezi kama 36. Na hiyo wamejitahidi, wamefanya mkoa mzima. Kwa hiyo hamasa ya ununuaji kwa njia ya mfumo waliotumia, washabiki wengi au wanachama wanazipata jezi zao kwa bei ya chini zaidi, kwa sababu watu wanaweza kujiunga wakifika idadi ya watu 36 wakachanga wakanunua jezi kwa bei ya 32,000 kuliko bei ambayo inauzwa kwenye mfumo wa nani wa rejareja. Kwa hiyo wanauza kwa jumla na rejareja. Kwa hiyo haya yote haya wamejipanga, umeona? Wamejipanga, na hata hilo la kuuza tiketi mpaka kufikia sasa hivi nadhani washabiki wenyewe wanataka wakajaze uwanja. Deni linabaki kwa uongozi na wachezaji, sawa? Wanatakiwa wawape washabiki kile ambacho wanakitarajia. Upande wao mashabiki hawana deni. Umeona upepo wa jezi, maana maneno alisema mengi, jezi zimevuja, lakini wakaona hapana. Cha kwetu ni cha kwetu, kiwe kimevuja, kiwe kijavuja, tutakinunua, tutavaa. Sawa, tunaipenda timu yetu. Hamasa sijui za kwenda kwenye mechi, mwenyewe umeona. Siku bado, lakini tiketi zinakaribia kufanyaje? Kuisha. Hiyo yote inakupa picha kwamba mashabiki wako tayari kwa lolote kwenye timu yao. Yaani wao upande wao hawana kinyongo kabisa. Wanategemea makubwa sana kutoka kwenye timu yao. Kwa hiyo hili ni deni, hili ni deni kwa wachezaji na uongozi. Na wanatakiwa wahakikishe washabiki wao na wanachama wanapata furaha ambayo kwa muda mrefu wameikosa. Wanatakiwa wahakikishe moja ya furaha ambayo wanaenda kuiona ni kuhusiana na wachezaji waliosajiliwa.
waweze kuonyesha yale ambayo wanayatarajia. Lakini pia kitu kingine, huko mbele tunaona kuna dabi hapa. Matumaini hawa mashabiki ni kuona basi japo mwaka huu angalau wapate hata taji.
Waweze kumfunga mtani,
Wamfunge mtani. Naamini kama watafanikiwa kumfunga mtani, basi furaha yao na kujitoa kwao kutakuwa maradufu zaidi. Umeona? Kwa hiyo haya yote wanayafanya wakiwa na moyo mmoja tu, kama wenyewe wanavyosema nguvu moja, si ndio? Wana moyo mmoja tu kuungana na kusapoti uongozi wao, na kama tunavyojua upande wa gate collection, upande wa manunuzi ya jezi ndo, na upande wa kulipia kodi za wanachama ndo moja ya vitu ambavyo vitawaletea usajili mzuri, vitawaletea ushindi. Kwa hiyo ombi langu ni pale pale tu, uongozi, benchi la ufundi na wachezaji wahakikishe hawaendi kuwaangusha awamu hii mashabiki wa Simba. Wahakikishe wanawapa kitu ambacho wanakitarajia. Hilo ndo ambalo naliona. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo ni wapongeze, na usisahau kuna ushindani mkubwa yanapofika ya mabonanza, huwa wanashindana kuona nani kajaza uwanja. Nani kajaza uwanja. Kwa hiyo ndo dabi imeanza hivyo. Ina maana Simba akijaza uwanja alafu akaja mpinzani wake akashindwa kujaza, tayari kuna tambo zitakuwa zinaendelea hapo. Kwa hiyo unavyoona hivi, kama unavyoona jezi wanashindana nani anauza jezi nyingi, basi na kwenye tiketi ndio hivyo hivyo. Sasa haya mafanikio lazima yaendane na kitu ambacho timu zinaenda kukitoa. Sasa ushindi, mpira ni ushindi, lakini mpira ni mataji pia. Kwa hiyo kikubwa kinachotakiwa ni huo upande ambao nimeutaja, uongozi, benchi la ufundi na wachezaji. Jambo la kwanza ambalo wanadaiwa basi wahakikishe hiyo siku hiyo ya Simba Day angalau basi wawape ushindi ili kuzidi kuwapa nguvu kuelekea dabi. Kama ushindi utakosekana kwenye Simba Day, basi na mimi ninavyojua mashabiki wa Tanzania, hamasa inaweza ikashuka chini kuliko tunavyotarajia.
japokuwa inakuwaga haiendani na msimu husika. Maana tunaonaga hata kuna msimu Young Africans kipindi wa Nabi zaidi ya mara moja kama mara mbili hivi, siku ya mwananchi ishai kuharibikaga nakumbuka.
Hakika na waga ni siku chungu sana, kwa sababu wananchi tuseme washabiki, napenda kutumia neno washabiki na wanachama wanakuwa wameisubiri kwa hamu. Unajua hizi ndo zile siku ambazo mtu amemiss kuona timu yake kwa muda mrefu sana, na ndo siku ambayo mtu anaenda kujitapa kwa majembe aliofanyaje, aliosajili. Huwa haipendezi sana mwenyeji unafungwa na mgeni, ni aibu, ni aibu sana, ni aibu sana. Kwa hiyo imewahi kutokea siku za nyuma kama ulivyosema kwenye hizo timu zingine, lakini wage inawacha mashabiki na huzuni sana, kwa sababu mtu anakuwa anaamini ule unyonge nilikuwa anaonyeshwa mwaka jana pengine umeshafika mwisho, kwa sababu mwaka huu ninaenda na wachezaji wengine, nimesajili, sasa nina shida gani? Kwa hiyo unapokuwa umesajili alafu unapata masikitiko mapema kidogo, washabiki hawaelewi kwamba inawezekana hii timu huko mbele kakupa kitu kikubwa, kwa sababu si bado vitu vingi na hii ni bonanza tu. Kwa sababu hata namna ambavyo wachezaji wao wanacheza wewe mwenyewe unaona hawachezi ile serious, ni kwamba ni siku ya kuonyesha tu. Kwa hiyo kila mchezaji anapewa dakika chache ili angalau aonekane, si ndio hivyo? Yaani angalau anapewa dakika 10, 20. Sasa kwa mashabiki wao hawaelewi, wao wanachowaza ni ushindi tu. Haijalishi mchezaji ameanza, amekuja tu kwa ajili ya maonyesho. Yaani wao waga wanatamani ushindi. Kwa hiyo ushindi waga una maana sana kwenye hii siku. Mtu akitoka hapa anavimba. Basi kama watajaza hii ya Bonanza, hii ya Simba Day, tegemea sasa kwenye dabi ndo watajaza zaidi, kwa sababu wataenda kwa kujiamini. Maana washabiki nao wanachungulia. Akiona hii kwamba timu yake haijalizishwa nayo, waga hamasa inashuka chini zaidi. Kwa hiyo imani yangu timu haitoangusha washabiki, watawapa kitu ambacho wanakitaka.
Pengine MTILASON hii ya wanasimba kutoiona timu yao, tumeona Young Africans tayari kabla ya kuendea siku ya mwananchi watu walishaiona kupitia mchezo wao kirafiki dhidi ya APR ambapo Young Africans walialikwa. Labda kwa Simba morali imekuwa juu zaidi kwa sababu wanaenda kuiona Simba yao kwa mara ya kwanza kabisa, maana hakuna mechi yao ya kirafiki ambayo ishawahi kuonyeshwa live.
Ni sahihi unachokisema, lakini kabla ya yote niseme timu zetu zimekuwa zikiwakosea mashabiki, sawa? Yaani hili swala la kuficha pre-season hakika linawakosea mashabiki. Inawezekana ni kweli watakuwa wamehamasika katika kuiona timu yao kwa sababu wameimisi, lakini mpira ni mchezo ambao hatujaanzisha sisi wa Tanzania, si ndio? Mpira ni mchezo ambao sisi tumeukuta na tunajifunza kwa wenzetu. Yaani ifike tu hatua, naona mambo yalikuwa yanafanywa na timu karibu zote, lakini wengine washatoka kuona Hasa pre-season naficha nini? Umeona? Au kwa waliotuzidi huko hawafanyi hivyo. Ni kwa hukumu mashabiki wakati mwingine. Yaani shabiki anakuwa anatamani sana kuiona timu yake, alafu wewe unakuwa unaficha. Umeona? Inawezekana ni kweli inajenga hamasa, inawezekana ikawafanya mashabiki waitamani kuiona timu yao, lakini kiuhalisia mimi naona kama unawaonea. Kwa sababu wao ni mashabiki, wengine ni wanachama, wanalipia, wanatamani ya kuambia tu. Kuna muda wanaambia pre-season timu imeshinda goli 3-0, wanatamani waone ilishindaje, umeona? Wanatamani waone timu ilifungwa ilifungwaje. Naona hata Azam wenyewe wametoka huko, mechi zao za pre-season wameonyesha. Dar es Salaam Young Africans wameonyesha. Ifike hatua Simba nao wajifunze kwamba hivi vitu vya kuficha ficha hivi pre-season havina maana, ni kuwakosea tu mashabiki na kuwanyima haki yao ya msingi ya kuona ile ni timu yao na mpira ni burudani. Umeona? Sasa kwa nini unaficha? Shabiki yote ambaye ana akili timamu anaelewa kufungwa ni matokeo, kupoteza ndio huko kufungwa, au kushinda au kudraw kwenye pre-season mbona kitu cha kawaida. Kwa sababu kwenye pre-season pale ni kwenye kutengeneza, ile inaitwa trial. Unajaribu kuangalia, je, mchezaji huyu akicheza namba hii itakuwaje? Je, mpinzani huyu? Ndio maana kama unafuatilia pre-season watu wengine waga wanachagua hata timu zile unakuta ni daraja la kwanza huko, si ndio? Kwa sababu ni mechi tu ambazo za kutengeneza umakini, kutengeneza tunasema utimamu, si ndio? Sio mechi za kukamia kwamba eti jirani au adui akiona timu yangu inacheza hivi tutoke. Mimi nashauri tutoke huko. Ni kweli watajaa kwa sababu wamemiss timu yao, lakini wanaimisi kimakosa. Uongozi ufikirie upya, wanawakosea. Hakuna haja tena ya kuficha pre-season, tumeshatoka kwenye mpira huo. Kama si wenyewe tunatamani kuwa moja ya timu ambazo ni ligi inafuatiliwa zaidi hapo tulipofikia, tunaenda juu zaidi, basi tunatakiwa kuna vitu pia vizuri tuvige kutoka kwao. Ushaona? Ili swala la kuficha pre-season halina umuhimu wowote, lakini ukilihusianisha na kuimiss timu yao ni sahihi. Inawezekana wanajaa kwa sababu walimiss, lakini kwa shabiki yote wa ukweli, awe aliona timu akuiona timu, anachojua yeye anachotakiwa ni kusupport timu yake. Sawa. Kwa hiyo mimi naamini zaidi wanaenda kuisupport timu yao kama upande wa tatu, ukiacha upande wa wachezaji, sawa, au upande wa wapinzani wao wanakuwa pale kuisupport timu yao. Nadhani hilo ni kubwa zaidi kuliko hili la kusema tunaenda kwa sababu tumemiss. Mimi naamini wanaenda kwa sababu wanataka kuona je, yaliyomo yamo. Wachezaji hawa tunaoambiwa huyu ni huyu ni huyu ni huyu, je, wanacho cha kutuonyesha? Je, na sisi tunaenda kutoa MVP msimu huu tena? Umeona? Iko hivyo.
Yes, mimi nikushukuru sana Bwana MTILASON kwa time yako.
Asante sana, asante.
Hivyo ndivyo ambavyo leo tunatamatisha nikiwa na mwenzangu MTILASON. Umesikia mengi sana tumezungumzia Simba Day, vile ambavyo mwitikio upo, na sisi tukiwa hapa wawili, wewe ni watatu ambaye pia unaweza kutuachia comment yako ikawa ni vizuri kabisa kwa kuelekea siku ya Simba Day. Nini ambacho unataka kukiona kwa Simba Sports Club ikiwa inaelekea msimu mpya wa mwaka 2025-26, na tukiona kuna sajili nyingi ambazo wameweza kuzitambulisha kwenye msimu unaofuata.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.